Wako na pesa.
Wale wako na pesa, wako na pesa, wako na pesa.
Senator, si nimeona hata nyumba yake amejenga very humble abode kule Bungoma.
Ah, hapo kwa nyumba naye niko naye kwa nyumba, niko na seneta. Wewe tulikuwa na wewe nilipokuwa najenga nyumba yangu, tulienda wewe mwenyewe ukanisaidia kuchimba msingi.
Ndio, ni kweli,
Nilijenga karibu miaka 10 zimepita, Mwakideu.
ndio, ni kweli.
Hiyo nyumba, it's a modest house, na nikiweka cumulatively kwa mwaka, mimi hulala kama mwezi mmoja kwa ile nyumba nyumbani, lakini nalipa stima, nalipa maji, nalipa, unanielewa?
Kwa ile nyumba. Yes.
But it's just a modest house, unanipata? Na ni nyumba nzuri, na nyumba nzuri kama tu ya Senator Sifuna, haina mambo mengi, haina madoido nyingi.
Yeah, it's a beautiful one. Yeah, nyumba nzuri. Ndio. Yes.
Okay. Wakati nilichaguliwa nilisema sasa ndio wakati wa kujenga nyumba la sasa ya mheshimiwa. Nikajiuliza kama hii yangu ndogo ndio nalala kwa mwaka, nalala mwezi mmoja, na unajua nyumba ambayo haina watu inaharibika zaidi kuliko nyumba yenye watu.
Mwezi mmoja peke yake kwa mwaka mzima.
Sijui ni nini huwa inaharibika, vitu tu zinaanguka.
Eh, it's true. Yeah.
So I really don't think niliona Salasya amesema akaweka nyumba yake na Sifuna nini. Kwa Salasya ile nyumba inafaa kwa sababu yeye ni kiongozi wa kule Mumias, ana spend more time kule, lakini I spend more time in Nairobi.
Yes. Yes. Mumias East. Eh. Yes. Yes.
Ningekuwa na nyumba kama ile yangu ya nyumbani hapa Nairobi, then tena sasa ingekuwa tena ni mambo mengine.
Ingekuwa hapo tena. Tena ingekuwa hapo una.
Sasa unajua Salasya wacha ajenge ile yake kubwa nyumbani, lakini ile Sifuna sijui kama hata nalala ndani kwa sababu ya shughuli za hapa na pale.
Mm. Mm. Kwa sababu yeye yuko Nairobi.
It does not make sense. It does not make sense.
Mm. Mm.
Lakini sasa vile sasa nataka kuwa rais, ni yeye atafuta eka 10 aweke kasri, aweke sehemu za mikutano, sasa anze sasa shughuli ya
Yes. Mm. Mm.